Zimeendelea kutolewa kwenye mitandao ya kijamii na hata katika kijiji cha Fafaru baada ya KTN News kutoa taarifa ya pekee kuhusu sakata ya pacha watatu kutenganishwa kipindi cha kuzaliwa. Hata wadadisi wa masuala ya patholojia wanasema kwamba kipimo cha DNA kitasaidia pakubwa katika kumaliza mjadala huu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Na ukweli itajulikana tu iwapo tutafanyiwa DNA. Na si tungependa tufanyiwe DNA.
Baada ya KTN News kutoa habari za pekee kuhusu pacha waliotenganishwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega miaka 20 iliyopita, kisa hicho kimevutia msururu wa hisia na madaktari waliowaona pacha hao walipojua ulimwengu wakaangushiwa mzigo.
Ka kuna means yoyote itatumika, itumiwe tufanyiwe DNA. Hata kama ni sahizi tuko ready kufanyiwa DNA, tujue ukweli ni gani.
Utawala wa kaunti umetakiwa kuwajibika kuhusiana na kisa hiki kilichosambaa kwa ajabu mitaani.
Unajua maneno kama haya inasutua, na madaktari wa Kakamega wachukuliwe hatua, wachukuliwe hatua kali. Hata wenye walikuwa wakati hiyo wote, mimi nasema kwa upande yangu kama mwana Kineta wafutwe kazi na Kakamega hiyo waanze kufanya uchunguzi wa mama wakienda kuzaa, wafanyiwe uchunguzi. Hiyo karabati ni kama inaendelea tangu wakati ule.
Oparanya, wewe saizi ni chairman wa magavana Kakamega County. Jambo hili ni jambo ambalo linaweza fanya sifa yetu ya Kakamega irudi chini. Chukua hatua, nenda kwa hospitali yetu pale, angalia, hakikisha kwamba jambo kama hili limefuatiliwa, watoto hawa wapate haki, wazazi pia wapate haki.
Uchunguzi wa kimatibabu umeonyesha kuwa wana sampuli sawa ya damu.
Kabisa. Cha kunishangaza, nimeenda kuona group blood ya watoto ni group blood moja na mimi wote watatu ni O positive wote watatu, na mimi damu yangu ni O positive. Hiyo ndio inafanya ninahisi ya kwamba watoto ni wangu wote, na kuna makosa tu ilifanyiwa pale kwa hospitali wakati waligundua mama ako na watoto tatu, hata wakitoa mmoja hataweza kuelewa.
Aidha, mwanapatholojia katika hospitali ya rufaa ya Moi Benson Macharia anasema kwamba kuna hatua kadhaa ambazo utathmini na kutegua kitendawili,
Quite a number of people may look alike, okay? And therefore, that is not a scientifically reliable method, okay?
ila anasisitiza kuwa kuna chembechembe za urithi almaarufu kuwa DNA hutoa asilimia 99 ya uhakika kwenye masuala yanayofungamanishwa na usuli wa wazazi.
Blood group test, what you are saying is probability at least is increasing for the three who are being tested, okay? Okay, so that cannot be used on its own. And therefore, in such case, you really have to do the DNA test.
Kilichodhahiri ni kuwa utambulisho wa watoto hao umekuwa kamba ya mvutano na pengine madaktari watategua kitendawili hicho. Elvis Kosgei, KTN.